Okay, thank you very much. Asante sana Waziri wa Mbugapori, Your Excellency the President Republic of Kenya, na itifaki zote nikizingatia, siku ya leo kwangu ni siku ya muhimu sana, manake hata waziri ambaye ameongea amesema tusiseme the biggest sanctuary in the world but to say in earth. Asante sana. Na nikifuatilia ule mfano wenzangu waliongea mbele, pia ni vizuri niamshe viongozi ambao anatoka Taita Taveta, pakiwa mbunge wa Voi ambaye ndio wa eneo hili, Injinia Chome, mbunge wetu wa Taveta ndugu Bwire, mbunge wetu wa Mwatate ndugu Peter Shake, mbunge wetu wa Mwatate, mbunge wetu wa jimbo Bwana Shambi, dada Dorcas Mlugu, wote Taita Taveta tunaunga mkono kwa hili ghafla ya leo. Na kwa kweli nadhani Taita Taveta tuko karibu kufikia pale pale. Manake kama tumekuwa na mbuga pori kubwa zaidi ulimwengu mzima ya rhinoceros, Mheshimiwa Rais, mawazo yako, nia zako, kwa kweli tukisema sote tunazifuatilia Wakenya, na ile hali ya anga umetupa sisi kama Wakenya, tunakushukuru sana. Leo hii vile tunavyoongea, ngoma ile ya kitamaduni ya Taita Taveta imepelekwa mpaka kule India kwa sababu inaonekana ndio ngoma tamu zaidi Afrika nzima. Hata waliniomba Mheshimiwa Rais, tukiwa pamoja na viongozi wote kati ya wakati wako, manake tunajua wewe uko na shughuli nyingi, at your own time ukiwa free, wanataka waje wakuchezee pia vile vile, manake viongozi wa hapa Taita Taveta wamesema we ni mmoja wetu na we ndio utatuongoza kwa hili jimbo kwa mambo mengi. Utupatie muda tukiwa na viongozi wote tuje utusemeze, tusemezane, tuangalie tuweza endeleza hii jimbo kinamna gani. Na singependa kuchukua muda wako mrefu, lakini ningeomba vile vile mmetafuta hawa watu kwa ule mfumo mnaoita PPP, Public Private, nimesikia mkiongea pale. Pia sisi Taita Taveta vile nilikuwa naongea pale, kuna jambo kidogo sisi kwa upande wa wanyama tunaumia kidogo. Saa ingine pakiwa na jua kali kama wakati huu, si ng'ombe pekee wanaumia, hata hawa wanyama wanaumia. Walikuwa nasema wanyama wa miguu minne, hata wale wanyama wa miguu miwili, yani binadamu, sote tunaumia. Tushikane, tumuombe rais, tuendeleze mfumo huo huo wa PPP, tushikane na KWS, manake ndugu zetu Coast Water wakati wamepatiwa hii shughuli, hata nakumbuka wakati ndugu Ochieng alikuwa hapa, alikuwa analia kila wakati, wanyama wanaingia kwa watu kwa sababu hawana maji. Tukishikana kwa mfumo wa county government ya Taita Taveta na KWS, Mheshimiwa Rais, alafu tu guide haki, hawa wanyama watafaulu na binadamu watafaulu. Haya masuala ya human wildlife conflict yatakuwa yamepungua. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, najua uko na shughuli nyingi, wacha nikupatie nafasi usemeze, na karibu sana Taita Taveta. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Governor, tafadhali tunaweza keti chini. Waheshimiwa viongozi wote duniani ambayo tunafanya leo hapa Tsavo. Hiyo sehemu ambayo tumeweka ua ama fence ni kubwa mara mbili kuliko Masai Mara na ni kubwa mara tatu kuliko Meru National Park, kumaanisha ya kwamba tumetenga sehemu kubwa sana kwa ajili ya hawa wanyama ambao wako hatarini. Na sababu hiyo sasa wale watalii watakuwa wanakuja hapa, watakuwa wanalipa top dollar.
Hapa hakutakuwa tena na mchezo. Wale watalii watakuja hapa, wazungu, nani, kila mtu. Sasa watalipa pesa zaidi, ndio tupate pesa ya kugawana na wananchi, si ndio? Mtu ya kuzurura tu hapa, kuzurura bure, hakuna nafasi, kwa sababu tunataka pesa ya kugawana na wananchi, ama namna gani, si ndio? So jambo letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba hapa tayari nimepatiwa taarifa na KWS kwamba kutakuwa na hoteli 5 mpya ambazo zitajengwa mahali hapa. Hizo hoteli 5 mpya itakuwa ni ile hoteli ya high end. Mtu akikuja hapa analipa dola 500 ama dola 1000 kwa siku moja. Mnaelewa hiyo? Hiyo ndio inalipwa. Hata kule Masai Mara hiyo ndio bei ya kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Kwani unafikiri kuja kuona wanyama live ni kazi kidogo? Na mmeona ile nimesoma hapa maneno mingi, tumeweka sijui nini, askari 300, tumeweka redio ya kufanya nini, ndege sijui nini. Hiyo kazi yote mnafikiri ama namna gani? Ati alafu mtu tu akuja alale hapa na aondoke hivi hivi. Hiyo haiwezekani. Tunaelewana jameni? So tumekubaliana na watu wa KWS. Hapa hakutakuwa na hoteli ya kulipa 2000 sijui 3000. Hakuna hoteli kama hiyo hapa. Hiyo hoteli tutaweka kule Voi. Wewe kae Voi huko. Hapa namna gani bwana? Voi huko waende walale huko. Lakini hapa kulala hapa kwa mbuga mahali iko rhinoceros, tumeweka ua, iko maneno mzuri, unalipa vizuri. Ndio tuongeze mapato, ndio tuweze hiyo mapato iweze kufikia wananchi. Jambo la pili ambalo tutafanya vile vile ni kutengeneza mambo ya carbon credit. Mimi nataka chairman, sasa mupange na bodi yako. Tuko na Tsavo hapa, tuko na Tsavo East, tuko na Tsavo West, tuko mpaka na kule Galana Kulalu, itengenezwe iwe ni zone moja, tuweze kuuza carbon credit kutoka hapa, ndio pesa ipatikane nyingi, ndio pesa hiyo iweze kufikia wananchi wa Taita Taveta County na Kajiado. Kwa sababu tusipofanya hivyo, wananchi watazidi na kutuuliza mbuga ya wanyama ya pori inatufaidi kwa njia gani? Ni mnanielewa? Yes. So KWS, Madam CS, mupangane hivyo vile nimewaelekeza, ndio tuweze kutumia rasilimali hii kwa manufaa ya taifa letu la Kenya, kuwaleta watalii zaidi, na vile vile kwa manufaa ya wananchi wa ama jamii zote ambazo zinaishi karibu na mbuga hizi za wanyama wa pori. Nakubaliana na viongozi wa hapa, wamesema ya kwamba ni vizuri tuwe na mambo ya kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha, ndio tuweze kupunguza ile human wildlife conflict. Na ndio.